Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba, natumai hali yako ni shwari. Sisi tu wazima na buheri wa afya, twakulia juu, chini kuna balaa. Wanasema kumekucha kulichele, usigombe ni kelele, jogoo linapowika fanya hima kuamka, ni ishara kumekucha. Kulala sana ni ndwele, utazikosa baraka. Ukurasa wa 47, Malenga wa Vumba. Kwa hivyo ukiwa una diwani hiyo, hiyo ndio nukuu ambayo naanza nayo. Aliota hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kakokelo Kevin sita kubaregeza. Aliyekuwa rais wa Marekani Abraham Lincoln alisema kwamba vijana ndio viongozi wa kesho, kwamba ndio watakaovaa viatu vya watangulizi na kuendeleza safari yao. Katika sura ya pili ya Chozi la Heri leo tunauliza, je, vijana wana nafasi gani katika kudumisha na kuvuruga fujo au amani katika jamii? Je, vijana mnapotumiwa kusababisha ama kuzua fujo katika jamii, huwa mnajiuliza kuhusu mustakabali? Je, wajukuu watarithi nini? Je, mnataka warithi vigae vya nchi iliyovunjika? Kumbuka, mvunja nchi ni mwananchi na mjenga nchi ni mwananchi. Aliyote naanza kwa kunukuu ama kudokoa sura ya pili ukurasa wa 24. Mwandishi anasema hivi: baadaye ving'ora vilisikika kwa mbali, yale malori ya kawaida yanayobeba askari almaarufu katika janibu hizi penda usugu ujute, yakaonekana ikielekeza mianzi ya pua karibu na walipokuwa vijana hawa. Vitoza machozi vikahanikiza hewa ya asubuhi. Polisi wakawa na wawinga mabarobaro hawa kama kengewa wala vifaranga au ndege wala nafaka. Hata hivyo, mabarobaro hawa walionekana kuwa na kisasi na maisha, walikithardini kama mikuki iliyochomekwa hapo. Hatung'atuki, walisema huku wameinua mikono juu. Baada ya muda mfupi, vifua vyao vilikabiliana na risasi zilizorashiwa vifua hivyo kama marashi. Vifua vikawa havina uwezo dhidi ya shaba. Ukurasa wa 24 na nukuu tu, hatujaanza uchambuzi, huwa ni utangulizi tu. Nilitaka kudhihirisha namna vijana wanavyotumiwa. Sitaki kusema sana kama chiriku. Leo hii studioni tunao walimu zaidi ya walimu, uchambuzi zaidi ya uchambuzi, riwaya Chozi la Heri ambayo imeandikwa na Daktari Assumpta Matei. Leo tunaingia katika sura ya pili, kwa hivyo sema nasi au tagusana nasi kupitia 07391105 na 4. Hiyo ndio laini yetu ya rafa. Mbali na uchambuzi huu, katika kapu tuna shairi na shairi linasema dada zetu mmezidi sana. Shale Mgama amezuka tena. Kwa hivyo naomba sasa nitagusane na wanajopo, walimu zaidi ya walimu.
Naam.
Bwana Bobea,
Shukran bwana.
Naam, bingwa.
salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari za likizo ndefu?
Nashukuru sina neno. Likizo imekuwa ndefu sana kuliko tulivyodhani, lakini imebidi tukubali tu, manake japo yapokee.
Naam. Naam. Unavyosema ndefu, kuna wasichana si wanawake.
Naam.
Wanafunzi wa kike wawili wa kidato cha nne wametumia rafa siku ya Jumatano, wakaniambia, Okello, mwambie waziri wa elimu kwamba tumechoka kukaa nyumbani, tutazeeka.
Wasichana. Ehe. Naam. Naam, naam. Huo ndio ukweli wa mambo bwana.
Naam.
Na wanafunzi hawataki kaa nyumbani.
Sasa mnarudi shuleni lini?
Ajabu ni kwamba hii ni Kenya, yote yawezekana, labda kwa imani na pia yawezekana na viongozi wetu, kwa hivyo haijulikani.
Naam. Naam. Kwa hivyo hatujui watoto watarudi shuleni lini.
Hatujui. Labda wajiandae tu Januari, lakini yote yawezekana ili taifa letu.
Nakushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi.
Asante. Muhimu sana bwana.
Walimu waliniomba nikualike na nashukuru kwamba umekuja.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru kwa heshima.
Mtazamaji, ndugu Dan Bobea ni mwalimu katika shule ya upili ya Loreto. Jina la shule yake ni Kishazi Huru, sentensi kamili, Loreto Convent Valley Road hapa Nairobi.
Naam. Naam. Kabisa.
Na vile vile ni mwandishi, naona umeandika mwongozo. Kitabu kinaitwaje?
Kinaitwa Mwongozo wa KCSE Fasihi, ambapo kuna Chozi, Kigogo, Tumbo
Naam. Naona kuna Chozi la Heri, kuna Kigogo.
Aha,
Lisiloshiba na hadithi nyingine, ushairi na fasihi simulizi.
Naam.
Usijali kwamba hiki kiliondolewa, lakini hivi vyote vinavyotahiniwa vimo
Naam. Naam.
bado vipo eh.
kwa pamoja tu.
Naam.
Nimekitumia.
Wanafunzi wasiteseke. Umekitumia kaka?
Kizuri mno.
Asante, nashukuru basi.
Kisha tunaye ndugu kaka Harisson Bahati. Salamu alaikum ndugu.
Waalaikum salam kaka.
Walimu walikupongeza sana bwana.
Shukrani bwana. Mimi
Ulikuwa hapa kwenye kipindi cha kwanza ukajibu maswali ya Chozi la Heri.
naam, naam.
Wanafunzi na walimu walikupongeza sana bwana.
Naam, naanza kwanza, pengine nianze kwa kuwashukuru kusema kwamba nashukuru.
Na naam.
Wajua binadamu mara nyingi unapofanya kazi hujioni mwenyewe, watu wanakuona, na wakati unapewa heko basi shukuru kwa zile heko.
Naam. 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 Naam.
Shukran sana walimu pamoja na watazamaji wote.
Naam. Kwamba leo tuna uchambuzi zaidi ya uchambuzi.
Leo ndo siku ya siku.
Walimu zaidi ya walimu.
Shukrani bwana.
Siku ya siku, nashukuru bwana.
Walimu, naomba mshushe tanga, yani mtulie tulie kidogo tu tupate shairi ambalo ni la Shaha Chale Mgama.
Naam.
Leo amerudi anasema dada zetu mmezidi. Kwa hivyo mwelekezi, ikiwa shairi liko tayari, naomba tufiatue alafu tuzamie uchambuzi wa Chozi la Heri.
Ni yule papa wa nchi kavu, Shaha Chale Mgama. Leo nawakosoa dada zangu, mbona mmezidi? Bismilahi na butadi kwa jina lake Manani. Yanayotokea siradi yananikera maini. Dada zangu kumradi, mbona mmeshuka thamani? Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Wajilani mlimwengu kuutafuna ushungi kwa kuabudu mzungu na kujifanya shangingi. Sijui mgani fungu wa maziwa au rangi. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Hivi mmekosa nini mpaka mnathubutu kujiweka minadani na nyie ni wake za watu? Haki mmekosa hisani, nyie ni sawa na chatu. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Tamaa imewajaa, mwavisubiri vya bure. Fesibuku mumejaa, hata ni tabu kamare. Mwarambaza kwa masaa kutafuta vibosire. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Ni bora kufanya kazi kuliko mwili kuuza. Hata kama ni viazi, usihofu kuviuza. Siyo genge bila ndizi na vitunguu ongeza. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Ziwe chache msichoke, pole pole wezichange, mpaka ifike utoke uliko kwenye msonge. Nawe pia uokoke, hata gorofa ujenge. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu. Tamati na tamatisha, kalamu naweka chini. Ujumbe nimefikisha, wenzangu badilikeni, na wale sijaridisha na waomba samahani. Kuzithamini shilingi, hilo ni kosa kwa Mungu.
Ndugu Shaha Chale Mgama kutoka Mwavumbo Kilifi anasema dada zetu umezidi, amekwisha bwaga zani, amefikisha ujumbe. Bwana Bobea anasema kaka zetu, dada zetu wamezidi.
Naam. Ni muhimu kwamba yasemwe kwa sababu yakitendeka yanawaathiri zaidi ya vijana wa kiume.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kwamba wasikie na wasikilize.
Naam. Naam.
Kwamba ni vizuri kwamba waangalie maadili yao, wanaathirika zaidi.
Naam.
Kwa hivyo vijana wasichana watulie tu, muda utafika tu. Mimi waambia walikuwa darasa la 6 juzi juzi, sasa kidato cha 3 4 watamaliza tu haya mambo, watulie.
Naam. Naam. Bwana Bahati unasema ni kuhusu sheria, anasema dada zetu wamezidi na naona corona imechangia haya.
Kabisa.
Naam.
Alafu kuna jambo moja ambalo amelitaja katika ile shairi ambalo mimi hasa kabisa nimeliweza kulipigia ni mstari ile kwamba kazi na nafikiri hata ni sehemu ambayo inaangaziwa katika hii riwaya
Naam. Naam.
Ndio.
kwamba mtoto wa kike naye ana nafasi ya kufanya kazi, asidhani tu kwamba kazi ni
Ndio.
Kwamba anasema hata kama ni viazi uza, baadaye utajenga ghorofa.
hata kama ni viazi uza, badala ya mimi nafikiri ningeongeza kibwagizo nikasema kama ni viazi uza badala ya mwili kujiuza.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Sasa nashukuru walimu, naomba tutaanza kwa kujibu maswali, lakini kabla ya maswali yaliyoulizwa, naomba sasa nitoe majibu ya maswali niliyokuwa nimeuliza juma lililopita.
Naam. Naam. Safi.
Unavyoona Bwana Bobea, tuna wadhamini ambao ni Spotlight. Tuna vitabu zaidi ya vitabu, kama leo hii tuna kitabu hiki Kurunzi ya Insha.
Nawaona hapa. Spotlight. Naam.
Kwa hivyo mtazamaji, ukienda dukani utapata nakala hii Kurunzi ya Insha kidato cha 3 na cha 4.
Insha kidato cha tatu.
Wale mnaofanya KCSE na bahati kubwa sana. Spotlight ina wadhamini na watuza na kuwatunza. Kwa hivyo maswali ninayouliza, naam.
Kuna mwandishi hapo anaitwa FM Kagwa.
Naam.
Rafiki sana bwana.
Naam, na kazi hii ni kazi nzuri manake hiki kitabu ninakitumia sana na uzuri wake ni kwamba kinampa mwanafunzi hata nafasi ya kuangalia mifano halisi ya ile insha ambayo imetunzwa.
Kabisa. Hata mimi. Mifano halisi ya wanafunzi wenzake.
Naam.
Naam.
Naam. Sasa naomba nitoe majibu ya juma lililopita alafu tuendelee. Juma lililopita tuliuliza maswali mawili. Swali la kwanza liliulizwa na ndugu Francis Wangome aliyesema kwamba utaje nahau zinazorejelea ama zinazomaanisha kwamba mtu amefariki. Kwa hivyo ilikuwa tu ni kutaja nahau, na nimekuwa nikipitia majibu yenu. Baadhi yenu mliandika majibu sahihi, lakini ni kwamba uakifishaji ulikuwa mbovu. Haya yalikuwa maswali ya shule za msingi. Tatizo ni uakifishaji. Bwana Ngome, bwana sio Bwana Ngome, Bwana Bobea.
Naam.
Nadhani uakifishaji ni kitu muhimu sana katika mitihani yote KCPE na KCSE.
Lazima. Lazima.
Ama Bwana Bahati. Naam.
Kabisa, naam.
Kwamba nimepokea majibu lakini uakifishaji ulikuwa ni tatizo. Kwamba wanatuma tu bila kuakifisha. Naam, naam.
Uakifishaji kaka, hata katika mawasiliano,
Naam.
Naam.
pasi na uakifishaji ule ujumbe unapotoka. Kwa
Utapotoka bila shaka.
Naam.
mfano matumizi ya kiimbo.
Naam.
Ninaposema Sema mwalimu amefika.
Naam.
Naam.
Hiyo ni taarifa.
Naam.
Mwalimu amefika
Mwalimu amefika.
Naam.
inageuka na kuwa swali.
Naam.
Lo, mwalimu amefika inageuka sasa na kuwa waona.
Naam.
Kwa hivyo ule wakifishaji ndio unaoleta hasa dhana
Na athiri. Naam.
Naam.
na maana iliyokusudiwa.
Naam.
Muhimu sana upanaji na ushukaji.
Kwa hivyo swali la Bwana Ngome lilikuwa kwamba utaje nahau zinazomaanisha kwamba mtu amefariki. Baadhi yenu kama 90% mlituma majibu sahihi, lakini uwakifishaji ulikuwa mbovu. Kwa hivyo katika kiwango cha shule za msingi hatuna mshindi. Majibu yalikuwa kukata kamba, kutupa mkono wa buriani. Majibu kama hayo ndio tuliohitaji kwenye kiwango cha shule za msingi. Alafu swali ambalo mimi niliuliza ni kwamba kuna nyani wa aina mbili. Nyani wa aina ya kwanza ni wale wanaokaa juu ya miti wakiangalia wakila matunda, na wakimaliza kula matunda huchupia miti mingine. Alafu nyani wa aina ya pili ni wale ambao hukaa chini ya miti wakiangalia wale wa juu na kuuliza wale wa juu watashuka saa ngapi, na wale wa juu huwa hawashuki. Nimepokea majibu mazuri sana na washukuru nyote mliotuma majibu. Majibu ni haya: nyani walio juu ni viongozi au matajiri na hutumia walio chini kama ngazi. Kwa hivyo nyani walio juu wanaweza kumaanisha viongozi ambao wako madarakani au mamlakani na katu huwa hawabanduki, na wanatumia mali na jasho la hawa walio chini. Kwa hivyo walio chini ndio wapiga kura. Aliyetuma jibu sahihi akakifisha vizuri na akatumia lugha yenye ufasaha ni Dominic Maina. Hongera sana ndugu Dominic Maina, utapigiwa simu na Spotlight. Maswali ya leo ndio haya, viwango vya shule za msingi. Msikilize kwa makini sana. Mtu ambaye huenda kwenye nyumba za watu wakati wa chakula huitwaje? Mtu ambaye huenda kwenye nyumba za watu wakati wa chakula huitwaje? Hilo ni swali la shule za msingi. Kwa hivyo mtume majibu kwenye 0739110544.
Lakini kijijini.
Swali la shule za upili na viwango vya juu ndilo hili. Zamani kulikuwa na bwana mmoja alikuwa fundi wa viatu, fundi hodari sana. Yeye mwenyewe hakuwa na viatu, lakini alikuwa anawashonea watu viatu. Sasa nilitaka kujua ni kwa nini fundi wa viatu hana viatu. Nikamwendea nikiwa na viatu vyangu ili anishonee viatu, lakini lengo langu lilikuwa ni kujua ni kwa nini yeye fundi wa viatu hana viatu. Alikuwa maarufu sana kijijini. Kwa hivyo nikamuuliza, bwana, inakuwaje wewe ni fundi wa viatu lakini huna viatu? Akaniambia, kijana, usishangae ni kwa nini mwalimu mtoto wake huwa hana elimu. Usishangae ni kwa nini mtoto wa daktari huwa mgonjwa lakini daktari mwenyewe anatibu watu. Usishangae ni kwa nini dereva anaendesha gari yeye mwenyewe hana gari lake. Kwamba usishangae ni kwa nini mtangazaji hana runinga au redio kwake. Hivyo ndivyo alivyonijibu. Kwa hivyo taja methali mbili zinazorejelea kisa hiki ama funzo ni lipi katika kisa hiki. Hilo ndilo swali la viwango vya juu. Sasa ndugu walimu, kuna maswali mawili yaliyoulizwa, ni matatu.
Naam.
Kuna Terry kutoka Eldoret aliuliza sifa mbili za Terry.
Ah.
Aha.
Mjibu labda mueleze Terry nani, tulikuwa tumetaja katika vipindi vya awali.
Naam.
Naam.
Aliuliza sifa za Terry.
Kwa hivyo asante.
Naam.
Kwa hivyo Terry na ni sadfa kwamba Terry anauliza kuhusu Terry. Napenda
Aha.
Naam, kutoka Eldoret.
hilo.
Naam.
Sadfa kuu.
Sadfa kuu.
Naam.
Kwa hivyo Terry ni mwenye mapenzi ya dhati.
Naam.
Tunaona kwamba anadhihirisha mapenzi kwa mumewe ambaye ni Ridhaa.
Naam.
Kwanza Terry ni mkewe Ridhaa, ambaye Ridhaa ni mhusika mkuu katika riwaya yetu ya Chozi la Heri.
Chozi la Heri.
Naam.
Kwa hivyo anadhihirisha mapenzi ya dhati kwa jinsi anavyozungumza naye, akimweleza kwamba hiki chepeo chepeo chako hiki ulikipenda
Naam.
Kabisa.
Naam.
tangu ujanani hadi sasa. Kwa hivyo ni mwenye mapenzi ya dhati.
Naam. Naam.
Na sifa ya pili?
Vile vile naam.
Naam.
Huyu Terry tunapomwangalia yeye amezinduka.
Naam.
Tunapoanza tu sura yenyewe, Ridhaa anapokumbuka katika kile kisengere nyuma, anasema jinsi mkewe alikuwa yuashangaa naye, hasa yeye alipokuwa yuazungumzia maswala ya kerengende, maswala ya pengine pana wale kunguru na bundi na kadhalika, anashangaa vipi wewe daktari mzima tena wa wakfu wa matibabu una uwezo au unaweza kuwa kwamba unashughulikia maswala ya kishirikina yaliyopitwa na wakati.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Naam.
Naam, kwa hivyo yeye inaonekana kwamba yeye maswala ya kishirikina hana nayo nafasi, kwa hivyo
Hakuamini.
Naam.
amezinduka.
Naam.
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 Alafu kuna huyu anaitwa Nancy, shule ya matunda Kakamega, aliuliza mfuata mvua ni mbinu gani ya lugha?
Naam.
Aha.
Labda tuseme kwamba kule kufuata mvua, kuhusisha mvua na fanaka au baraka au kufaulu maishani.
Kabisa.
Sasa labda tuseme hiyo ni taashira kwamba ukiona mvua unaona fanaka.
Kabisa.
Na tukiangazia maisha ya wale ambao waliitwa wafuata mvua kama vile Ridhaa, tunaona kwamba alifanikiwa kule alikohamia, Na akawa mwanafunzi mzuri, akaishia kuwa daktari maarufu sana katika eneo hilo. Na pia akawa na vyuo vingine, kaka Bahati.
Kabisa. Na kuchangia tu, tunapomwangalia huyu Ridhaa, tunaona kwamba katika familia anayotoka tunaelezwa kwamba alikuwa ni familia ambaye babake ambaye ndio Mwima Msubili ameoa wake 12, wamezaa mavulana naomba niite mavulana Mavulana walikuwa 20 20 na kisha baadaye kile kijipande cha ardhi kikawa kwamba ni kidogo mno.
Naam. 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 Kabisa. 20 na Kidogo sana. Naam.
Na Ridhaa yeye na mamake, manake mamake ndo alikuwa mke wa mwisho, wakaweza kuhamishwa na Mwima Msubili mpaka msitu wa Heri.
Naam. Naam.
Sasa anapohamia msitu wa Heri ni kama amefuata mvua, kwa sababu kule ndo mambo yake sasa yananoga, ufanisi unatokea.
Naam. Yakawa kwa hivyo taashira hiyo.
Naam, taashira.
Naambiwa kwa twende mapumzikoni.
Aha.
Tukirudi tutakuwa tunajibu swali la anaitwa Omar kutoka Bungoma, aliuliza mula naye huliwa zamu yake ikifika. Naam. Mtazamaji, tunapiga tani saumu, kipindi kiwa Mawimbi ya Lugha Mbashara. Endelea kutazama, tunarejea hivi punde na uchambuzi wa Chozi la Heri sura ya pili.
Tell me something. Why is it so hard for you to kill this man?
When I was a little boy and told people I was going to be a comedian, everyone laughed at me. Well, no one's laughing now.
You can say that again, pal.
Mistress, I have a little bit of news.
Don't ruin my morning.
The difference, black rhinos can gallop up to 55 kilometers per hour. That's quite fast.
Yeah.
These guys, although they are lazy, you can never outrun them because
Should we try? Oh, we can't try that.
the fastest man, I think he's doing 29 kilometers per hour. So you cannot do this. Don't even dare. They do 40 kilometers an hour, so that's quite enough, fast enough.
For clients who really know what they want and they got the skills at hand, the design skills, they can design what they really want, then send it to us. For them that can't, they share with us the problem. Then we design and print.
Take care of the nature.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Naona mnafuatilia. Huyu anasema naitwa Moses Mnyao, mtahiniwa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Kwale, anafuatilia kipindi. Anasema anafuatilia kipindi nadhani Machakos. Shukrani sana kwa kufuatilia kipindi. Huyu anasema eleza ufaafu wa anwani Chozi la Heri. Tulishaeleza, lakini nadhani walimu wanaweza rudia. Shukrani sana. Huyu anasema na methali nyingine inayofikiana na ya kwanza ni mgaga hajigangi, hajataja ni nani. Ukituma rafa sema we ni nani. Oh, amesema ni Benson. Shukrani sana. Sasa walimu, kuna hili swali aliyeuliza kwamba mula anayehuliwa zamu yake ikifika.
Naam. Naam.
Ni Omar kutoka Bungoma.
Naam.
Aliuliza Jumapili iliyopita.
Aha.
Naomba tumjibu alafu tuingie kwenye sura ya pili sasa.
Itakuwa sawa.
Naam.
Kwa hivyo mla naye huliwa zamu yake ikifika, kwamba anayekula naye wakati wake ukifika ataliwa tu.
Naam. Naam.
Methali hii inatumika kumaanisha kwamba sawa na ile ya muhini na muhiniwa, njia yao ni moja, kwamba ukifanya kosa ama jambo baya, nawe pia utatendewa jambo jingine baya, utakuja kuyalipia maovu tu, kwamba malipo ni hapa hapa duniani.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo tunarejelea methali hii katika riwaya yetu ya Chozi la Heri kwa kuwarejelea wahusika ambao wamefanya mambo hasi au mambo maovu au mambo yanayoleta madhara katika jamii, na kwa njia ambao na wao pia walipitia maovu.
Naam. Naam. Naam.
Na mimi naomba mwanzo nimwanzie Sauna, kaka Bahati. Naomba nianzie tu kwa Sauna.
Naam.
Kwamba Sauna alikuwa amepewa wajibu wa kuwalinda wale watoto, lakini naye akaenda nao kuwalangua, kufanya biashara za ulanguzi wa dawa za kulevya.
Naam.
Kwa hivyo naye unaona kwamba wakati wake ulipofika naye alishikwa na polisi na tunaambiwa kwamba alifungwa.
Naam.
Kwa hivyo mla naye zamu yake ikifika analiwa.
Kwa hivyo mtenda hutendewa.
Naam.
Ndio.
Naam.
Na pengine kwa kuchangizia tu,
Naam.
Naam.
tunapomrejelea hasa Lunga, tunakuta kwamba Lunga awali alikuwa yeye ndio muasisi hasa wa kile chama cha kutunza mazingira.
Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Lakini baadaye tunaambiwa kwamba baada ya kupigwa kalamu, kama yeye alivyokuwa yofanya kazi katika kile
Mhm.
Naashiriwa kwamba sauti yako haiendi hewani, kwa hivyo acha nirudi kwa ndugu Bobea ili kibomba chako kishughulikiwe.
Pole sana. Kwa hivyo nimalizie Lunga hilo.
Naam.
malizia.
Naam.
Kwamba Lunga alikuwa mtetezi wa mazingira, alikuwa na chama kile cha Conservatives Without Borders. Na ikawa kwamba ilikuwa ajabu kwamba yeye akawa badala ya kuwa mtetezi tena akafika mahali akaunguzwa na tamaa, akaanza kupanda mazao mbalimbali katika ule msitu wa Mamba. Na kabla hata apate furaha ya yale mavuno yake, ikawa kwamba serikali ilikuja kuwaondoa pale. Basi hakufurahi na akaenda kule ambako alikoenda kuhamia msitu wa Simba, akaishi maisha upweke na hatimaye hata kuiaga dunia.
Naam.
Kwa hivyo alikosea mazingira ambayo alikuwa akiyatunza na mwisho alilipia.
Naam. Naam.
Labda nitoe mfano mwingine. Sauna alikuwa akifanya kazi na Kangara, Bikangara.
Naam.
Bikangara na Sauna walikuwa wakihusika sana katika biashara za kuwatumia watoto katika ulanguzi ule, kuwalangua watoto ili watoto watumike.
Naam.
Na inaonekana kwamba pia yeye Kangara alikuja kushikwa na polisi na pia akafungwa. Kwa hivyo mla naye zamu yake ikifika analiwa tu.
Kuna mtazamaji ambaye anaomba kwamba urudie kuonyesha kitabu hicho kwenye kiwambo cha runinga na kutaja jina la kitabu chenyewe.
Haya, sawa sawa.
Naam. Naam.
Natumai kiwambo ni hiki. Kitabu kinaitwa Mwongozo wa KCSE Fasihi, ambacho kimechambua vitabu vyote: Chozi la Heri, Kigogo, Tumbo Lisiloshiba na Hadithi Nyingine, Ushairi na Fasihi Simulizi. Haya mambo yote wanayapata kwenye kitabu kimoja tu, na ikiwa naweza kumfikia kaka Okele basi atakipata.
Naam. Naam.
Naam.
Kwenye Facebook wakutafute nani? Watafute nani?
Dan Bobea Hasiani kwenye Facebook na @dbobea kwenye Twitter.
Naam. Naam. Sasa ndugu Bahati, naambiwa kwamba sauti yako imerudi hewani. Naomba tuingie kwenye sura ya kwanza. Je, sura ya pili inahusu nini? Sura ya pili inahusu nini?
Shukran sana kaka Okello.
Muhtasari kwanza wa sura ya pili.
Na mpenzi mtazamaji, hasa mwanafunzi, namna nilivyokuwa nimetaja pale awali kwamba hiki kitabu hasa hii riwaya ni riwaya ambayo hasa msuko wake vishi vyake vinatiririka.
Naam. Sauti yake imepotea?
Tunapoanza
Naashiria kwamba sauti yako haisikiki hewani. Acha nirudi kwa ndugu Bobea. Naam.
Naomba kwamba kakangu jamani sauti yake ipatikane.
Naam.
Haya, kwa hivyo anavyosema kwamba riwaya hii ya Chozi la Heri ni riwaya ambayo inaafiki matukio katika jamii yetu.
Naam.
Na katika sura ya pili ni mambo hasa yanayotendeka katika jamii yetu.
Naam.
Ukiangazia, na mimi husema kwamba kaka Okello, mimi hufunza sura ya pili kwa kutumia video.
Naam.
Na video ninayoitumia ni ya masuala ya siasa za mwaka 2007, na nikiwa naitafuta na kuwaonesha wanafunzi mambo yaliyotendeka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ninawasihi wanafunzi wanatutazama kwamba ikiwa wanaweza kuchakura chakura na kusakura kwenye mtandao, basi watafuta hiyo video ya mambo yaliyofanyika katika mwaka 2007 na mambo yaliyowakumba wakimbizi wa ndani kwa ndani.
Naam. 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 Naam.
Kwa sababu sura hii inaanzia hapo kwamba tunasimuliwa kisa na mtu ambaye anaitwa Kaisari.
Naam. Naam.
Na Kaisari yumo kambini.
Naam.
Humo kambini amefika kwa sababu yale ya machafuko ya kisiasa.
Mhm.
Na anasema kwamba mle kambini mna matajiri na maskini, wote wamebanana mumo humo.
Naam. Naam.
Hakuna ule utabaka, hakuna kusema kwamba huyu alikuwa tajiri au namna gani. Anajaribu kutueleza kwamba japo katika maisha huonekana kwamba kuna tofauti nyingi sana za kitabaka, hapo hazipo.
Naam.
Na pia katika jamii anasema kwamba tofauti huonekana hata jinsi mtu anavyokufa, mtu anavyozikwa na kadhalika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizo tofauti zimezibwa katika kambi kwa sababu pale wamebanana na wanakosa vitu vingi sana.
Naam.
Sasa basi anatukumbusha mambo yaliyotendeka kabla ya kujipata katika msitu, kwamba kulikuwa na uchaguzi ambao ulitekelezwa vizuri tu, lakini kukawa na kwamba hakukuwa na kule kukubali matokeo.
Naam. Naam. Sasa Bwana Bobea, unavyosema, nadhani kwamba tukielezea wanafunzi waziwazi kwamba sura ya pili Inahusiana na ghasia ambazo huzuka baada ya uchaguzi, hususan upinzani unapopinga matokeo.
Naam. Baada ya uchaguzi nchini,
Kwa mfano ilivyofanyika Rwanda, ilivyofanyika hapa Kenya ulivyosema mwaka 2007, tulikuwa na ghasia sana mpaka watu wakapigana, watu wakauawa, watu wakauana.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano ile hadithi ya inaitwa Mkimbizi
Naam.
kwamba tuna wakimbizi wale, tuna wakimbizi.
Naam, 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 naam.
Kwa hivyo wanafunzi wakielewa kwamba hii ni hali halisi katika jamii, kwamba haya ni mambo yaliyotukumba, basi wataelewa Chozi la Heri hususan.
Na sura hii, naam. Na sura hii kwa kweli ndiyo msingi wa hata riwaya yenyewe. Maanake matatizo yote yanayotokea katika riwaya hii yanatokana na sura hii. Na vile vile nisema kwamba mwandishi ametumia sura hii kwa maoni yangu, si kwamba ilikuwa kwa bahati mbaya, la hasha. Alitaka kuelimisha wanafunzi wetu wajue kwamba ni vyema kuwa na siasa nzuri. Leo hii tunaanza tayari kuona mashambulizi katika siasa zetu. Zile cheche zile zinaanza tayari kujenga jenga kule. Na tatizo ni kwamba Wakenya tunasahau kwa haraka sana kwamba ilikuwa majuzi tu 2007 ambayo yalitukumba.
Naam. Naam. Naam.
Na hayo ndiyo ambayo mwandishi anayangazia katika sura hii.
Naam.
Katika kambi kuna matatizo mengi, ukosefu wa chakula.
Naam.
Kaisari tunaambiwa kwamba anakunywa uji na aliyekuwa waziri wa zamani wa fedha.
Naam. Naam.
Anang'ang'ania naye uji ule.
Naam.
Haya, vile vile tutaona kwamba Ridhaa atakuwa anakula mizizi mwitu kwa sababu ya ukosefu wa chakula.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndio tunasema kwamba matatizo yanayowakumba wale wakimbizi kule kambini. Na miongoni mwa maswali ambayo mimi hupenda wanafunzi wayajibu, na iwapo wanatutazama ningependa waandike.
Naam. Naam. Naam.
La kwanza ni kwamba eleza athari za siasa duni katika jamii.
Naam. Naam. Naam.
Hilo ni swali muhimu sana na majibu yanapatikana katika sura hii.
Naam. Naam.
Swali la pili ni kwamba eleza matatizo yanayowakumba wakimbizi wakiwa kambini na katika jamii kwa jumla.
Naam. Naam. Sasa Bwana Bobea, mafundi wanaposhughulikia kibomba cha ndugu Bahati, naomba nipunguze arafa, alafu tutarejea naye.
Naam.
Wewe anasema shikamoo wakuu, ni Shamimi kutoka Nakuru, kipindi kinafurahisha. Shukrani sana Shamimi kwa kutazama kipindi. Huyu anaitwa nani? Huyu anasema ni Vikita Aket, mtangazaji mtarajiwa, nikiwa Kapisirichoi, kaunti ya Nandi, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Siwo. Ninaweza kukipata wapi kitabu hicho cha mwongozo wa KCSE? Anauliza anaweza kupata wapi kitabu hicho?
Nafikiri wafuate ule ukurasa wa Facebook uliosema wa Dan Bobea, waulize pale nitawaelekeza.
Naam. Naam.
Naam. Hivyo sawa.
Huyu anasema ni Velma kutoka Busia, Kisoko. Methali zinazorejelea ujumbe huo ni mfinyanzi hulia gaeni. Alafu ya pili, mganga hajigangi, pia kinyozi hajinyoi. Shukrani sana Velma kwa kutazama kipindi hapo alipotaja ndio nyumbani kwetu. Naam.
Kutoka nyumbani kabisa.
Mwelekezi, tuende mapumzikoni ama? Ananiarifu tuende mapumzikoni ili wahandisi washughulikie kibomba cha Mwalimu Bahati.
Haya, sawa. Tunataka kaka Bahati asikike jamani.
Kwa hivyo mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, wahandisi wanataabika kuhakikisha kwamba sauti ya ndugu Bahati inarudi. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, tunarejea hivi punde.
Katika maisha ni bora kuwa na mipango kabambe, haswa katika sekta ya kuweka akiba na kuwekeza. Ndiyo maana Kemuroko Sacco wanakuletea taarifa njema kwamba hata ukiwa na kipato cha chini unaweza kufikia malengo ya maono yako. Unachohitaji kujiunga ni rahisi. Weka kiwango cha pesa kuanzia shilingi 200 kwenda juu kwenye till namba 786696, na unapowekeza zaidi ya miezi mitatu unakubalika kuchukua mkopo kiwango cha mara tatu ya akiba yako. Wekeza kati ya shilingi 50,000 hadi milioni 1 kila mwezi upate faida ya asilimia 1.5 na asilimia 18 kila mwaka. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0725917336 au 0722143847 ama uwatembelee ofisini ghorofa ya 8 Westlands. Kwa mtandao wa Facebook na Twitter ni Kimoroko Sacco. With Kimoroko Sacco, the future is prosperous.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani.
Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2 na robo hadi saa 4 na robo asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
For clients who really know what they want and they got the skills at hand, the design skills, they can design what they really want, then send it to us. For them that can't, they share with us the problem. Then we design and print.
Take care of your nature.
What's up, beautiful people? Your favorite entertainment show is coming back to your TV screen.
Ni weekend imefika na tunadundana.
We will be bringing you the latest, the hottest, and of course, the
You can never take your place. You know it's not gonna happen, 'cause I'm not an average type of lady.
Celebrity 411, talk about trending topics and new jams.
Kama benki wanege swaga ila haiketi.
And you know what? We will be engaging the youth on social issues that matter. Join me, Bella Tebi, on this Crunch this and every Wednesday only on KUTV.
This is the new uniform.
Nivae blouse ya nini?
Unafanya nini hapa?
Sio niko kazi. My first white collar job. Huu ni wa kukam ama huu ni mlaina?
Sasa nimetoka usha comment utanitumia.
Tulia, sijamaliza. Ah, what the hell is your problem? I cannot fight with a lady who cannot apply her life.
Piga bei.
Teach me how to do it.
Sawa.
Teach me how to do it.
Sawa.
Please. Says a woman with a...
Are you trying to sexually harass me in broad daylight?
Surely sexually harass you kitu.
Mbona ni assault?
I'm assaulting you how? Hey, vitu kwa ground ni different.
Vijana tuache mihadarati.
Naam, karibu tena katika awamu ya pili, kipindi Mawimbi ya Lugha. Naona mnazidi kusema nasi. Huyu anasema ni Emilio kutoka Mombasa, mwanafunzi wa kidato cha nne, nauliza hicho kitabu cha mwongozo ni pesa ngapi? Anauliza bei.
Unaonaje tuwape nambari ama ni wanitafute kwenye?
Wape nambari badala ya kutaja bei.
Haya. Haya, 0724 419 200.
Naam. Naam. Alafu kuna yule amesema nionyeshe mwongozo wa KCP.
0724 419 200.
Kitabu ndicho hiki. Kitabu ndicho hicho.
Taswira ya KCPE.
Kimeandikwa na Wala bin Wala.
Wala bin Wala.
Naam.
Kitabu kizuri sana.
Naam.
Kizuri sana.
Alafu cha insha ndicho hiki kwa wale wa KCSE, Kurunzi ya
Kurunzi ya insha.
Kurunzi ina mifano mizuri ya insha za wanafunzi zenyewe.
insha. Naam. Naam.
Naam.
Sasa Bwana Bahati, naarifiwa kwamba sauti yako imerejea. Naomba sasa tuendelee.
Naam, shukran sana kaka Okello na mpenzi mtazamaji,
Afadhali kaka bana.
Naam.
wajua hii ni mitambo imeumbwa na binadamu na
Naam.
Bana we.
panaweza pakatokea lolote lile, lakini japo hapajaharibika jambo.
Naam.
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 Naam, tunaendelea na msururu hasa uchambuzi wa riwaya Chozi la Heri.
Naam.
Alikuwa ameshawaelekeza kaka mwalimu mbunifu na mwenye weledi
Naam.
Bwana Bobea.
Bobea.
Naam.
Naam, na nataka kuendeleza hasa pale alipoachia
Naam.
Naam.
kwamba tunamkuta huyu ni Kaizari. Kaizari anaelezea hali halisi ilivyo katika ule msitu wa Mamba ambayo sasa ni kambi ya wakimbizi.
Naam. Naam.
Na hapa anapokuwa pale ameshatuelezea masaibu hasa yanayopatikana pale kama moja. Hili ni swali ambalo mwanafunzi anaweza kaulizwa kwenye mtihani.
Naam.
Akaulizwa eleza changamoto walizopitia wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya msitu wa Mamba.
Naam.
Kwa hivyo mojawapo ya hasa lile tatizo analolipitia ni ukosefu wa chakula.
Naam.
Na ndo maanake tunaona kwamba yule hasa ambaye alikuwa ni mkurugenzi wakfu wa matibabu, yule ambaye ndo Ridhaa, leo hii tunaambiwa kwamba yuala mizizi ya mwitu,
Alikuwa Naam. Ridhaa. Naam.
Naam.
jambo ambalo linamshangaza sana mwamu wake.
Kabisa.
Naam.
Mwamu wake Ridhaa alikuwa ndo nani?
Ridhaa
Mwamu wake Ridhaa alikuwa ndo Kaizari.
ndio Kaizari. Na Kaizari ndiye msimulizi wa sura ya pili.
Sasa ndo msimulizi wa sura ya pili.
Labda nikata kalima,
Naam.
Naam.
labda umueleze mwamu ni nani? Kuna wale hawaelewi mwamu ni nani.
Haya.
Aha, na mwamu ni kaka au mtu wa kiume ambaye umeoa dadake.
Naam. Naam. Labda tuseme brother in law.
Tutumie shemeji.
Kwa hivyo katika Kiingereza ndo huyo brother in law ndo aitwa mwamu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa
Manake amemuoa
Naam.
amemuoa Subira na Subira ni dadake nani?
Subira ambaye ni dadaye Ridhaa.
Ridhaa.
Safi.
Naam.
Sasa hapa tunakuta kwamba sasa Kaisari anaanza kutueleza hali ya wanawe na mkewe.
Naam. Naam.
Wanawe, kumbuka, alikuwa ni Lime na Mwanaheri.
Lime Mwanaheri, naam.
Anatuambia kwamba watoto wake wapo ubavuni mwake lakini wamelemewa kwa sababu kisa ambacho kwa sasa ni kama taharuki.
Naam.
Tunapoendelea tunagundua kwamba ilitokana na ule ubahaimu uliofanywa na wale vijana mabarobaro watano waliovamia nyumbani kwake baada ya vile vita vya uchaguzi na kuwafanyia unyama mabinti zake pamoja na mkewe kupitia ubakaji.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na anatuambia pia naye mkewe amezidiwa kwa maumivu.
Naam.
Akimwangalia sura na shangaa, je, huyu ndo Subira? Sijui kama nimuite Subira, lakini si Subira niliyemuoa, kwa sababu uso wake umevimba kwa sababu ya yale majeraha.
Naam. Umevimba.
Alafu unapomwangalia amenyong'onyea.
Kabisa.
Halafu sasa ghafla yule mwamu wake ambaye tumeshamtaja ndo Ridhaa anamuona Kaisari.
Naam.
Alafu anamuuliza, ndugu Kaisari, nawe pia uko hapa?
Hata wewe uko hapa. Haya, kaka Bahati, kabla tuendelee sana yule Subira hakufanyiwa ule ubakaji, lakini alipigwa makofi mawili na akakatwa kwa sime au upanga ule.
Naam. Yeye alipigwa makofi pale. Naam. Kabisa. Naam.
Naam.
Kwa hivyo, lakini wale watoto wawili wa kike Lime na Mwanaheri walifanyiwa unyama wa ubakaji
Naam. Naam.
Naam.
wakati Kaisari akiwatazama.
Kabisa. Na kwa mpenzi mtazamaji, kwa manufaa yako ni vizuri uweze kufahamu kwamba hasa kile kilichosababisha huyu Subira kupigwa yale makofi na wale mabarubaru, mwanzo wale mabarubaru walipoingia waliuliza, wapi kijoga chako kile?
Naam. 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 Naam.
Eti as for me and my family we are going to support our mother.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo hivyo ndivyo maneno walioingia nayo.
Ndio.
Hii ni kumaanisha kwamba huyu Kaisari alikuwa ni mmoja wale waliunga mkono yule Bimwekevu mtendakazi ambaye alikuwa ndo mpinzani yake Mwanzi.
Naam. Mwekevu, ndio.
Mwanzi ndo alikuwa yule kiongozi mpinzani wa kiume ambaye alishindwa katika uchaguzi na mwanamke.
Tuwapeleke polepole.
Naam.
Mwekevu tendakazi ni kiongozi wa kike.
Aha.
Naam.
Wa kike.
Yeye ndiye alisimama katika uchaguzi
Naam.
Naam.
na akashinda uchaguzi huo.
Akamshinda Mwanzi ambaye alikuwa mpinzani wake
Akamshinda Mwanzi ambaye alikuwa mpinzani wake wa kiume.
Naam.
kabisa.
Sasa alipomshinda, basi kukawa na machafuko yale.
Aha.
Naam.
Baina ya wale waliokuwa na muunga mkono Mwanzi
Wanamunga mkono Mwanzi na Mwekevu.
Naam.
kabisa.
Na naona wanapinga, wanasema kwamba huyu ni mwanamke, kwa hivyo hafai kuongoza.
Naam.
Aha, ndio.
Kwa hivyo sijui mtasema ni maudhui ya aina gani hayo.
Na kaka Okello, ni muhimu pia utambue kwamba, na vile vile mwanafunzi aweze kutambua na mwalimu anayetufuatilia kwamba nafikiri hapa kuna matumizi ya majazi.
Naam. Naam.
Naam.
Unapoangalia wahafidhina, ile nchi yenyewe inaitwa wahafidhina.
Naam.
Wahafidhina.
Wahafidhina ni neno ambalo linaonyesha kwamba wale watu ambao wameshikilia kukutu ule utamaduni hawapo tayari kuuacha.
Conservatives. Naam.
Naam. Na kwa sababu tunaambiwa kwamba lile lilosababisha lile zogo ni kwa sababu mwanamke ndo alikuwa ameshinda uongozi, na katika nchi ya wahafidhina ilikuwa ni kama mwiko
Naam.
Kabisa.
mwanamke kuongoza
Na hata naona wakisema kwamba mizimu haitawasamehe kwa kuchagua
Haitawasamehe.
kabisa.
mwanamke.
Na hasa lazima
Mwanamke.
Naam.
tumtaje Bwana Tetei.
Naam.
Bwana Tetei
Kwamba Tetei anajitokeza kuwa mwanaharakati wa kuwatetea wanaume.
wa wanaume kabisa.
Naam.
Kwa hivyo ndiyo miongoni mwa wahafidhina. Na ningependa sana tumkumbushe mwanafunzi kila wakati anapoandika hoja kuhusu watu wanaoishi katika ama watu walio kwenye riwaya Chozi la Heri wanaitwa wahafidhina.
Aha.
Na wahafidhina ni watu wasiopenda mabadiliko.
Wahafidhina. Naam.
Kwa hivyo sasa hawajafurahishwa kwamba mwanamke ameibuka mshindi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Tetei anawatetea sana wanaume.
Naam.
Anasema kwamba wanaume wamepitia katika matatizo mengi, lakini hakuna anayewatetea.
Naam.
Kuna mfano mzuri uliokuwa ukinipa, sijui kutautaja hewani ama tu.
Kabisa. Mwanzo Tetei anasema, na hapa sasa nafikiri kaka Bobea mwandishi pia anajaribu kuweka ile nafasi na majukumu ya mwanaume katika jamii, na pia kuelekeza kwamba jamii imekuwa kwa nafasi kubwa imemtetea mtoto wa kike hivi kwamba mpaka mtoto wa kivulana au ule mvulana ameachwa katika nafasi fulani.
Naam. Bila shaka. Naam. Ikimtetea mwanamke sana amesahaulika.
Kwa hivyo kuna swala la jinsia
Naam.
Naam.
hapa.
Naam,
Naam.
Na kulingana na huyu mtetezi wa haki za wanaume ambaye ni Bwana Tetei, anasema kwamba ni ajabu kwamba hata siku hizi mwanaume kujamiana na mke wake katika ndoa anafunguliwa hata ni mashtaka hata na kukatiwa kesi ya kifo eti amembaka mkewe, ambacho sasa kwetu ni kinaya.
jinsia. Tetei. Ndoa, mashtaka. Ehe. Naam.
Itakuwaje imetokea hivyo? Anasema vile vile unakuta kwamba eti anadai kwamba mtoto wa msichana amepigiwa upato katika elimu, na akazungumzia yale masuala ya a third must be women, ile
Naam.
Women ndio.
gender ambayo uwakilishaji na pia usawa katika jamii, mambo ambayo yapo hata katika taifa letu la Kenya.
Naam. Kwa hivyo kuna hilo ni swala la uwakilishaji pia. Naam.
Alafu Bwana Okello akawa ameuliza swali zuri ambalo hatutalisahau kwamba je, ni maudhui gani hapo?
Naam. Naam.
Jambo la kwanza tuone kwamba wanawake na tutaelezwa hayo na tunaelezwa hayo na Bishali.
Naam.
Naam.
Bishali anasema kwamba hata ingawa mnasema kwamba wanawake labda hawafai ama nini, si hivyo, wanawake pia wamejitetea na wameonyesha kwamba wana uwezo.
Naam.
Na anatoa mfano wa Mwekevu.
Kabisa.
Wanafunzi wetu wasisahau kwamba mwekevu tenda kazi, na napenda majina ya mwandishi
Naam.
Naam.
sana wa kitabu hiki.
Na hilo pia kaka Bobe, naam, ni majazi.
Majazi. Ndiyo.
Kwa hivyo mbinu ya majazi iko pale.
Mbinu ya majazi, mwekevu tenda kazi. Alikuwa mwekevu na alitenda kazi, jina la
Kazi.
Kazi.
majazi.
Naam.
Na Tetei pia ni jina la majazi, mtetezi
Anamtetea.
Naam.
wa wanaume.
Anamtetea.
Sasa mwanaume, si ndio?
Naam, naam.
Mwanaharakati huyu. Sasa turudi kwa Bishali. Bishali anasema kwamba Mwekevu alipokuwa mkurugenzi wa shirika la Chemchemi aliwachimbia visima ama
Naam.
Visima.
aliwapa maji watu walioishi katika maeneo kame, kumaanisha kwamba Mwekevu tenda kazi alitenda kazi yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwamba alikuja kushinda kura akawa kiongozi wa eneo la Hafidhina, si kwamba kwa sababu ya wanawake kupewa tu nafasi, lakini alistahili.
Naam. Naam. Naam.
Lakini wanaume, kulingana na swali lako kaka Okello, kulikuwa na ubabe dume au taasubi ya kiume, kwamba wao wanaonelea upande wao tu, wanaona kwamba mwanamke asipewe uongozi.
Naam. Naam. Alafu Bwana Bobea, Emilio kutoka Mombasa anasema urudie nambari yako. Anasema umesoma kwa kasi haukuandika chochote. Naomba urudie.
0724 419 200. Tatizo la Wakenya ni kujifanya fanya kwamba ukisema katika Kiswahili sitaelewa.
Alafu Shelly kutoka Shelly Nakuru Gali sana fuatilia kipindi. Shukran sana Shelly. Alafu huyu anasema nini? Rafa zinakuja kwa mpigo, sitaweza kuzisoma sasa hivi.
Naam.
Naomba tuendelee.
Naam, kuendeleza tu maswala hayo unayozungumzia hapo katika ukurasa wa 18, na mwanafunzi wapo una nakala yako.
Naam. Naam.
Anasema hivi Bishali, anasema lakini ushindi wake ni zao la bidii na kujisabilia kwake kuwainua raia alipokuwa mkurugenzi wa shirika la Chemichemi.
Na kujisabilia. Naam. Shirika la Chemchemi.
Nashangazwa sana na jinsi binadamu walivyowepesi wa kusahau.
Ndio, kwa hivyo alistahili.
Naam. Kwa hivyo hapa pia mwandishi anajenga ile hali ya taasubi ya kiume kwamba mwanaume hapa hataki kujua kwamba huyu mwanamke amechangia katika jamii, chake ni kwamba anaona ni mwanamke tu,
Naam. Kwamba huyu mwanamke amejitetea. Naam.
Naam.
hastahili kufanya hili na lile.
Hilo ni tatizo.
Naam.
Naam, sasa tunapoendelea, huyu ambaye ni msimulizi, mwanafunzi ni muhimu pia atambue kwamba katika sura ya pili, Ridhaa au kumradhi, Kaisari anafanya kazi ya kusimulia kile kilichokuwa kimetokea.
Naam. Muhimu sana. Kaisari.
Kwa hivyo tumo kambini, yeye pamoja na wenzake.
Na inaanza kwamba tumo kambini. Kwa hivyo sisi, yeye Kaisari na wenzake.
Kwa hivyo anaendelea sasa kwa kusimulia nini kilichokuwa kimetokea.
Naam.
Anasema baada ya pale palitokea zogo.
Naam.
Yeye alikuwa yuatazama kwenye runinga akiwa nyumbani kwake sebuleni.
Naam.
Alipokuwa sebuleni pale na familia yake, aliona vijana barubaru,
Naam.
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 wale wafuasi wa yule mwanaume aliyeshindwa na Bimwekevu ambaye tumemtaja kwamba aitwa Mwanzi,
Naam.
Mwanzi.
wakiwa na mabango wakipita barabarani, mabango yameandikwa, hata wakiimba nyimbo, Mwanzi wetu tawala wa hafidhina tawala, Mwanzi wetu tawala
Naam. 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 Naam.
Tawala hafidhina.
wa hafidhina tawala.
Naona hii ni kwaya nzuri sana. Kwaya Muungano.
Alafu baada ya pale
Hata mwelekezi anasema kwaya imeweza.
baada ya pale
Hata tunaweza kuambia kidogo. Tawala hafidhina, tawala,
Muimbe basi.
tawala hafidhina tawala Mwanzi wetu.
tawala hafidhina, tawala mwanzi wetu, tawala hafidhina,
Wimbo wenyewe upo kwenye ukurasa wa 20.
Ukurasa wangapi?
Ukurasa wa 20 aya ya mwisho unasema tawala wa hafidhina tawala Mwanzi wetu, tawala wa hafidhina tawala.
tawala. Hafidhina, tawala, tawala hafidhina, tawala, tawala. Basi
Sasa
Umenikumbusha enzi za KANU bwana.
enzi hizo hizo jamani bana, wajua
naam.
Naam.
mwandishi anachota rasilimali yake kutoka kwenye jamii.
Kwa hivyo mwanafunzi akiulizwa mbinu iliyotumika ni mbinu ya wimbo ama
Wimbo bila shaka.
Naam, wimbo na wimbo unajenga maudhui. Kwa hivyo haya maudhui moja inaleta ule ukaragosi kwamba hawa vijana namna
Naam.
Wanaunga mkono tu.
inavyotumika tu na wanasiasa katika jamii yetu.
Kwamba ni vibaraka wale.
Vibaraka.
Na kaka Okello, mambo haya yapo katika jamii yetu, namna wanasiasa wanavyotumia vijana na hawa vijana pasi na kujua wengi wanaangamia kama inavyotokea hapa.
Sera gani nini?
Sasa baadaye katika ule msafara wa magari upo kwenye barabara,
Naam.
Naam.
alafu hawa vijana wanawasha moto, wanachoma magari ambalo ni naam, ambayo sasa hayo ni maudhui ya uharibifu, uharibifu.
Naona ukurasa wa 24. Ukurasa wa 24. Naam.
Alafu katika miongoni mwa wale vijana kuna kijana mmoja ambaye amevalia shati limeandikwa Hitman.
Naam.
Naam.
Sasa huyu kijana ambaye amevalia shati inaitwa Hitman, tayari wale ambao wanaendesha magari wameanza kutoa vilio vya kwikwi kwa kuomba msamaha.
Naam.
Lakini tunaambiwa hivyo vilio vilikuwa ni kama vinafikia masikio ambayo yalikuwa yametiwa nta.
Naam.
Alafu baadaye pana mja mmoja. Sasa huyu kijana Hitman anasema, nyamaza wewe, nyinyi ndio mnaotuhadaa kwa vijishahada ambavyo havitusaidii katika maisha.
Naam.
Haya, kaka Bahati, kaka Bahati.
Mnatu naam, naam.
Mja aliyevaa shati la Hitman ni muhimu sana, mhusika muhimu sana katika riwaya hii, kwa sababu anaibua maswala mazito sana yanayoikumba jamii.
Aha. Kweli kabisa. Naam. Kabisa.
Na iwapo mwanafunzi anaweza kuulizwa kwamba aeleze matatizo yanayokumba wahafidhina, atamrejelea kwa ukubwa sana na kwa uzito sana mja aliyevaa shati la Hitman.
Aha. Hitman.
Naam.
Na hilo ndilo jina lake.
Na
Na sasa hapo ndo lazima uyataje sasa.
moja ni ile elimu, naam, na ile elimu hasa Kwamba elimu inayotolewa haimsaidii yeye kama kijana anavyosema, sio ya kumsaidia katika kujiendeleza katika maisha.
Elimu. Naam. Ni elimu ya kinadharia tu. Naam. Maisha, naam.
Anasema hata elimu,
Kwa hivyo kuna swala la elimu vyuoni.
Maudhui ya elimu, lakini elimu sio wasaidia wanafunzi.
na pia kuna swala la ukosefu wa ajira.
Ndio.
Naam.
Anaendelea kwa kusema mtu anapata hata vishahada vitatu, lakini anapiga lami miaka 10
Vitatu, lakini hana kutafuta kazi.
Naam.
hana ajira
Naam.
Na katika jamii yetu tumeona wangapi hata wakinyosha mabango kwamba mimi nimefika mpaka nimesomea uzamili na uzamifu, naomba mnisaidie kazi.
Ni kweli. Naam, naam.
Ndio hayo.
kabisa, hakuna
Wengi wanahitimu lakini hakuna kazi.
Hakuna kazi jamani.
kazi.
Naam.
Kisha anaendelea kusema kwamba na hata wale wanasiasa nao zile hila na njama zao wanavyowatumia vijana,
Naam.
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 kwamba leo hii wanawatumia vijana, wanawasomba kwa malori na
Naam.
Naam.
magari, wanawapeleka katika kupiga siasa,
Siasa
Naam.
na hata baadaye wanajihusisha katika ile njama
wanapopata. Naam.
Naam.
na kuwasaidia wale kina ajuza kupiga kura visivyo ili wale washinde.
Ehe. Unakumbuka kisa cha papa na kiboko?
Anamuuliza wewe bibi, wataka papa au wataka kiboko?
Unataka kumpigia nani kura?
Yeye
Sasa naomba ni wakati Kalima nipunguze harafa.
aha.
Huyu anaitwa Samuel kutoka Taita Taveta. Anasema ndipo amefungulia runinga kwamba urudie kusoma namba, atakutafute kwenye Facebook.
Ah, jamani watanitafuta
Naam.
Hii namba tumeisoma mara mbili.
kwenye Facebook. Jamani.
Shukrani sana ndugu Samuel kutoka Taita Taveta. Alafu huyu anasema nani? Ni FM Kagwa.
Ah, mwenyewe.
FM Kagwa, mwandishi wa hiki kitabu ambacho nimekionyesha.
Ah, bila shaka bwana.
Anasema tupo tunafuatilia kwa makini. Nyie ni walimu wabobevu kweli, uchambuzi mzuri kabisa. Ndiye mwandishi wa kitabu hiki Bwana F, mwandishi wa kitabu hiki anatazama
Mwelezo huyu ni mtu wa maana sana katika jamii. FM Kagwa. Kurunzi ya maisha.
Nimekitumia sana, nimekitumia sana.
kipindi. Ndugu Jeff Mariba, nashukuru sana kwa kutazama kipindi.
Jeff.
Hongera sana. Wewe anasema nafuatilia kipindi kwa makini. Kaka Bobea Okello na mwanangu Bahati. Hongera. Bi Ndara Christine Mombasa.
Ah,
Unamjua?
Jamani.
Bindara yule wa Mombasa yule.
Mamangu mzazi huyo, heko sana.
Oh, mamako.
Naam, mlezi wangu huyo.
Shukrani sana mama Bahati kwa kutazama kipindi.
Kabisa.
Wewe
Nafurahia sana.
anasema mwaka sielewi harafa yake, ameandika kwa Kiingereza ambacho sielewi. Alafu huyu anasema kisa hicho kinawiana na methali inayosema mganga hajigangi, kwani mshonaji huyo wa viatu anaweza kuwa anafanya kazi hiyo ila yeye mwenyewe hana viatu. Pia methali hii inawiana na kisa katika riwaya Chozi la Heri ambapo licha ya Ridhaa kuwa daktari anayewaokoa watu hakuweza kuiokoa aina yake kutoka kinywani mwa mauti.
Huyo anafaa kutuzwa huyo.
Kwa hivyo
Kabisa.
Mimi nitamtuza mimi.
ameelewa riwaya tayari.
Kabisa.
Mimi nitamtuza.
Anaitwa Victor Aketi kutoka kaunti ya Nandi.
Utanipa namba yake baada ya kipindi.
Huyu anasema kwa majina ni Georgina kutoka shule ya upili ya Githunguri Murang'a katika kidato cha 4. Majibu ya swali la leo ni kinyozi hajinyoi, alafu ba mganga hajigangi.
Lakini Bwana Okello, acha nikushtue kidogo.
Naam.
Unajua tunasema kwamba kinyozi hajinyoi.
Naam.
Na unajua nina rafiki yangu anaitwa Gordon Chevunye.
Naam.
Unajua yeye hujinyoa.
Yajinyoa. Makubwa hayo.
Anajinyoa. Naam.
Kwa hivyo
Naam.
Kwa hiyo tunapoelekea ukingoni, naam, naam, nimeona kuna maudhui ya unyakuzi wa
hiyo Aha. Oh, tunakaribia ukingoni tayari.
Sasa katika kuendeleza, naam, kuna ule unyakuzi wa ardhi ambao pia upo pale, kwa sababu huyu kijana
ardhi. Naam. Naam.
Naam.
anaendelea kuangazia kwamba wanasiasa wanasema warudi kule katika ugatuzi kule mashinani waweze kujiendeleza, lakini anashangaa arudi wapi wakati ambapo hata mashamba yao yameshanyakuliwa tayari na wale wale ambao wanasema warudi kule.
Naam. Naam. Itakuwa vipi? Naam. Naam.
Alafu pia kuna matumizi mabaya ya vyombo vya dola na mwanafunzi.
Sasa tuende kwa askari wa
Vyombo vya dola, baadhi ya wanafunzi hushindwa kujua vyombo vya dola ni nini.
kutofautisha.
Vyombo vya dola mwanafunzi ni hali hasa moja, tukitaja kuna wale polisi, kuna pia vyombo vya habari ambavyo sasa vikitumiwa vibaya ndio tunazungumzia matumizi vyombo vya dola.
Naam. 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 Vyombo vya dola hasa vya serikali hivyo.
Na hapa tukiangazia hiki kisa tunakuta kwamba wale vijana walikuwa wanaandamana, baadaye tunaambiwa kwamba polisi, gari la polisi lilikuja
Naam.
Ilifika.
na likawa linanyunyiza. Mwanzo lilianza kwa vile vitoza machozi,
Naam.
Naam.
baada ya pale likaweza kuwamiminia rasharasha za risasi.
Kisha wakarashia rashia risasi.
Naam.
Na
Na hao askari wanasema wanaitwa penda usugu ujute.
Kaka Bobea,
Ukurasa wa 24.
Ehe.
Naam.
Kaka Okello, cha kushangaza hapa ni kwamba
Naam.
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 hawa vijana tayari walikuwa wamepiga magoti, wamenyosha mikono, kumaanisha kwamba wamejisalimisha,
Wamenyosha. Ehe. Naam. Aha. Lakini askari
Naam.
lakini bado askari waliendelea kunyunyizia risasi.
hawakutaka kujua matumizi mabaya ya vyombo vya dola.
Matumizi mabaya vyombo vya dola.
Na tuliona haya mambo mwaka 2007 na mwaka 2017.
Ndio hayo. Ndio hayo.
Aha.
Naam.
Ndio tunasema kwamba lazima wanafunzi wajue kwamba mwandishi amechota kazi yake kutoka kwenye jamii.
Naam. Kwa hivyo yaliyo katika riwaya hii si tofauti na yaliyo katika jamii.
Naam. Ni kioo halisi. Hata hilo swali ndio lilotaniwa sana kaka
Naam.
Naam.
Okello kwamba ni kioo halisi.
Alafu kuna pia zile ahadi za uongo za wale wanasiasa, namna wanavyo baada ya miaka 5 wanarudi tena na zile ahadi, namna huyu kijana anavyosimulia
Naam. Naam.
Naam.
Naam.
kwamba wengine hata waliahidiwa wakaambiwa wewe utakuwa tachi tukimaliza, lakini baadaye hata anasema hata ukakwenda kubisha katika milango yao
Lakini kazi zinatolewa kwa misingi ya mapendeleo. Uwezo
Naam.
huwezi ukafunguliwa.
ukafunguliwa. Na haya mambo utaendeka wapi jamani?
Naam.
Jamani, katika jamii yetu hapa.
Haya, sawa.
Alafu tunapohitimisha, mnaweza kusema ni kuhusu swala la unyakuzi wa ardhi ama ulikuwa unasema nini?
Sasa nitaka kuuliza ni dakika ngapi ili tujue tunapanga panga vipi hapo.
Mwelekezo Dakika 3.
Unatupa Tatu. Kwa hivyo tumalizie malizie hapo
Naam, naam, naam.
Naam, kwa kifupi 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 tu.
mwisho mwisho, alafu turudi kwa haya. Kwa hivyo kwa kifupi tuende kwa Kaisari.
Naam. Naam.
Tulikuwa tumetaja kwamba Kaisari alimfika aliyomfika ya unyama uliotendewa wanawe akiwa anatazama, nafikiri hilo halina neno.
Naam.
Kisha tuende sasa basi kwa Tulia.
Kuna swala la ubakaji.
Jirani yake Tulia alimsaidia kufunga funga virago ili watoroke kwa sababu ya hali ilivyokuwa mbaya.
Kabisa. Na alivyokuwa yuamtorosha, anamwambia kwamba anajua ipo siku atakuja kutangamana tena, swala ambalo linaleta maudhui ya matumaini, kwamba ana
Naam. Naam. Matumaini.
Alafu naomba ni wakati kalima huyu anasema ni Dominic kutoka Siaya.
matumaini.
Naam.
Anasema mgusie maudhui ya ufisadi kwa kifupi. Maudhui ya ufisadi.
Aha, moja, ufisadi unajitokeza pale kwa viongozi hasa wanavyopiga kura.
Naam.
Naam.
Ile hali ya yule ajuza kwamba vijana wanapewa hela, na pia hata yule ajuza anasema hataki kumchagua kiboko, anataka papa, kwa sababu papa anapita pale amewapa vibaba vya unga viwili na pia amewapa shilingi 100.
Ah, eh. Na leso. Naam.
Naam.
Kwa hivyo waona kuna ule ufisadi katika uchaguzi.
Ufisadi uko pale.
Naam.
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 Haya, kwa hivyo tumalizie basi.
Alafu huyu anasema ni Vivian Kogo, nafuatilia kipindi. Bahati amenifunza mengi na muelewa vyema, heko kwake.
Haya.
Yaani unamjua.
Shukran, nashukuru sana.
Bwana Bobea unasema nini? Na wengi wanaomba nambari yako.
Nasema kwamba
Anasema Joyce nafuatilia kipindi.
hii nambari hii tu waingie kwenye Facebook.
Na waingie kwenye Facebook.
Dan Bobea Hasiani. Haya. Kwa hivyo basi nafikiri tumefika kambini, kwamba wakiwa kambini manake walisaidiwa na utingo yule na dereva wa gari akawafikisha kwenye msitu wa mamba, wakajipata kambini ambako kuna matatizo mengi.
Naam. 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 Kabla hujaendelea kaka Bobea, kuna maudhui ya dini.
Ehe, ehe. Dini, ehe.
Yule hasa dereva anawaambia inafika mahali petroli inaisha kwenye gari,
Naam.
Alafu anasema kila mtu.
anawaambia basi kila mtu na Mungu wake.
Naam.
Naam.
Wale wanaojua sala watoe sala, wale wanaojua kutoa fatiha
Watu wanaanza kusali. Naam.
Fataha, sawa sawa.
nao wakutane na Mungu wao
Kwa hivyo kuna mambo ya maudhui ya tathmini, naona mbinu ya tathmini imetumiwa kwa sababu kuna sala zinatumiwa.
kabisa. Naam, naam, naam,
Naam.
Alafu oh, okay.
Sasa naashiria kwamba tuishilize. Ulikuwa unasema nini kwa kifupi?
Nilikuwa nasema kwamba pia dini inaonekana kwamba pale mwisho, wakati mambo yalikuwa yamefika mwisho, tuliona kwamba mashirika mengi ya dini yalikuja kuwapa chakula cha msaada wakiwa kambini, na haya ndio mambo ambayo yanatendeka
Naam. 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 Na haya mashirika huja baada ya watu kuumizwa.
bila shaka wakiwa kwenye
kabisa.
Naam, baada ya maafa.
kambi.
Sasa nawashukuru sana, naomba mtoe kauli za mwisho alafu tuondoke. Huyu anasema naitwa Eunice kutoka Bungoma, napongeza kipindi. Shukran sana Eunice kwa kufuatia kipindi. Huyu ni Berlin, naomba urudie nambari ya simu.
Jamani, waingie kwenye mtandao wa Facebook.
Wengi wanaomba nambari yako. Ama ni sura umeipenda. Kauli ya mwisho.
Nafikiri ni suti.
Naomba mrudi Jumapili ijayo.
Sawa, itabidi.
Naam.
Tuendelee na Naam.
Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa muda wako wa kuendelea na huo msururu, na hadi wakati ujao tutaendelea papa hapa, usibanduke.
Naam. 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 Bana Bobea, naomba utoe kauli ya mwisho na uonyeshe kitabu kwenye runinga kwa sababu wengi wamekipenda sana.
Naam. Aya, sawa sawa. Naam, kwamba Kenya ni nchi yetu sote, tunaipenda, tuendelee kuithamini.
Naam.
Na kitabu hiki kinaitwa Mwongozo wa KCSE Fasihi, una vitabu vyote vinavyotainiwa katika shule za upili pamoja na fasihi simulizi na ushairi, vyote vinapatikana kwenye kitabu kimoja. Kwa habari zaidi tupatane kwenye Facebook. Dan Bobea Hasiani.
Nashukuru sana ndugu kaka Bahati na bwana Bobea, mwalimu Bobevu.
Naam.
Naomba mrudi Jumapili ijayo tufafanue zaidi.
Muda unaisha haraka sana jamani.
Muda unakwenda kwa kasi, muda unambao. Nashukuru sana.
Asante.
Tunashukuru pia, shukrani.
Mtazamaji, nilitanguliza kwa kusema kwamba mjenga nchi ni mwananchi na mvunja ubomoa nchi ni wananchi. Nchi hujengwa na wananchi, nchi haijengi wananchi. Vivyo hivyo tunafaa kujenga Kenya, tudumisha amani. Kumbuka kwamba siasa ni kama maembe na maembe huwa ya muda tu. Kwa hiyo tudumisha amani tunapoelekea katika uchaguzi. Kumbuka kwamba vijana mna nafasi katika kudumisha amani ama kuvuruga amani katika jamii. Tukutane Jumapili ijayo papo majaliwa. Kumbuka kwamba kazi ya kichwa ni kuelekeza mtu. Usikubali kichwa kikuelekeze kusikofaa. Nasalia kuwa kaka Okello Kevin. Tukutane Jumapili.